Mheshimiwa, tumekufunga nguo tatu hapa na hii kirungu. Nguo nyeupe ni amani. Tunajua kabisa Chama cha Mapinduzi ndicho kinacholeta amani na kuilinda amani. Tunakufunga nguo nyeupe kwa ajili ya amani. Na mfano mzuri huwa watu wanakuwa manesi, madaktari wanaoponya watu wanavaa nguo nyeupe. Tuponye Mheshimiwa Nchimbi. Tumekuvisha nguo nyeusi Mheshimiwa, najua kabisa sisi ni Waafrika, lakini shughuli zetu ni kilimo. Hii ni dalili ya mvua, mawingu mazuri, yenye mvua nzuri, yenye kipato kizuri. Lakini kuna nguo nyekundu hapa Mheshimiwa, na silaha zingine unazo. Hii nguo nyekundu, kuna watu sio wazuri, basi hao watu wanataka kutuletea kutuvunjia amani. Mwe makini nao sana. Jambo jingine Mheshimiwa, kuna kirungu hiki ndio cha utemi cha utongi kama hivi hiki hapa. Hii hatukuiwekea marembo kwa sababu itahama kwenye asili, tumeiwekea kama vile ilivyo, hii ndio asili yenyewe. Kwa hiyo huu ni utawala wa utongi. Na nini maana ya mtongi? Mtongi ni anayetangulia, mtemi anakuja nyuma yake. Kile kinachokuwa kina tatizo pale, mtongi anakimaliza kabla ya mtemi hajafika. Sisi Mheshimiwa mgombea mwenye urais wa mgombea mwenza na rais, huyu mkuki ni silaha. Silaha hii ni ya ndani, silaha hii ni ya nyumbani, silaha hii ya kimila ndizo zilizopigwa tangu zamani. Walikuwa wakitumia silaha hizi, ambayo ukitingwa unajisaidia. Na nyumba ya mtemi huwa ina milango mingi, hata ya mtongi. Ukiingia chumba hiki ukimpata anatokea chumba kingine, ukimpata anatokea, yaani milango inakutana kutana, unashindwa kujua, kama vile kisuguu. Kwa hiyo Mheshimiwa, silaha hii tulinde, tuweze kuwa na amani zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Pia kuna silaha hii ya upinde. Huu upinde sasa ni silaha ya mbali. Mtu anayekuja kwa mbali, basi utajua mwenyewe unamfanya nini kupitia silaha hii.
Kwa niaba ya sisi Watemi na mkoa wa Tabora ni kwamba leo tunamsimika mgombea mwenza Dr. Nchimbi kuwa mtongi. Mtongi ni cheo cha pili kutoka kwa mtemi wa nchi. Kama mtakumbuka, mwaka 2021 mimi nilipata bahati ya kusimamia zoezi la kumsimika rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, nikishirikiana na machifu wenzetu wa mkoa wa Mwanza, na tukampa jina la Chifu Hangaya. Cheo hicho hatujampa cha mfano au cha kuigiza, yeye ni mtemi kweli, na leo tunamsimika Mtongi Emmanuel Nchimbi na jina lake akiitwa Nungu ya Mawe.